23. Chap chap. 1:23.
23. Nitasoma kwa jina la Yesu. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama nitamwagia
Nitawamwagia
roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Unaona eh? Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Sema amina.
Amina.
Na unapogeuka, Mungu anaahidi atakumwagia roho. Sawa eh? Atakumwagia roho. Manake roho humwagiwa wale ambao wanakubali maonyo.
Amina.
Kuna watu hawakubali kuonywa. Kuna watu hawapendi kuonywa. Kuna watu ambao hawapendi kuwaonya watoto wao, wakifikiri kwamba kule kuto kuwaonya watoto wao ni kuwapenda. Hapana, ni kuwaharibu. Ndio maana mimi na kawaida nikisha kuonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunaendelea tu. Wanasema acha inyeshe, tutaona panapovuja. Haleluya.
Amina.
Si nimekuonya? Sio mpaka nije nikuambie sio mpaka kanisa lote lijue kwamba nimekuonya. Tulikutana wawili nikakuonya, uliacha? Au kiburi cha uzima kilikukamata? Unajitutumua tu kama roboti, unaenda tu. Maonyo. Hakunaga uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wala sitakufukuza, nataka uwe hapo hapo ili tuone. Yani itafika mahali nitakwambia mwanangu, si nilikuambia. Yani nataka tuonane ili tu, yani inyeshe tuone panapovuja. Alafu urudi uniambie baba, kweli is too late, utakuwa umechelewa. Maana muda hausubiriagi mtu. Time is money, muda ni pesa, muda ni mali. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema hivi. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama nitawamwagia roho yangu, nitawajulisheni maneno yangu. Yani anasema katika Zaburi ya 51 anasema utanijulisha hekima yako kwa siri. Manake kuna hazina ambazo zimejificha kwenye maonyo, kwamba kumbe Mungu kitu hii hapendi. Kwa unajikuta unageuka. Sema amina. Na unabarikiwa.
Amina.
Mithali hiyo sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 17 inasemaje? Mithali 10:17 inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Chap chap. Akubalie kurudiwa.
Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima.
Unaona eh? Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima. Bali
yeye aachaye maonyo hukosa.
Hukosa, hayuko kwenye njia ya uzima. Na njia ziko mbili, hakunaga njia tatu. Njia ni ngapi? Uzima na mauti.
Amen.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo anayekubali kuonywa anaelekea kwenye njia ya nini?
Uzima.
Ya uzima. Yeye asiyekubali kutii yale maonyo anaelekea kwenye njia Ya kukosa.
ya kukosa.
Umekosa vingapi rafiki? Methali hiyo 13 mstari wa 18. 13:18. Anasema umaskini, Methali 13:18.
Amina.
Umasikini na fedha zitampata yeye atakaye kurudiwa.
Amina.
Bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa. Unaona eh? Umaskini na fedhea, yani naibu, zitampata yeye akatae Anayekataa kurudiwa, anayekataa kuonywa. Unaambiwa acha, wewe unafanya. Rudisha, wewe urudishi. Njoo, unakimbia. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bali yeye aangaliaye maonyo ataheshimiwa. Yaani yule ambaye anakubali kuonywa, yule ambaye anakubali kuonywa kwa neno la Mungu anaheshimiwa. Lazima heshima iwe pamoja na yeye. Sema amina.
Amina.
Inapofikia wakati unaadhibiwa ama unaonywa kwa kosa lolote, kubali. Hata kama mwadhibu atakufinya masikio, atakuvuta, kwani ukuona mahali pengine pa kunifinya mpaka unifinyie kwenye masikio? Kubali kwa sababu umekosea. Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini kiburi cha uzima kimetupofusha. Tunaonywa, tunafundishwa, hatuna mabadiliko kwa sababu ya ule uzima ambao tuko nao. Tunajiona kwamba tuko sawa. Mbona jana nimefanya hivi? Mbona jana nimefanya hivi? Lakini leo mbona niko hivi? Haleluya, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Hapana. Lazima uangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uangalie. Usije ukapofushwa. Biblia inasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu. Maanake kuna njia zingine ambazo wewe mwenyewe unaziona kwamba hizi ni sawa. Lakini Biblia mwisho inasema lakini mwisho wa njia hizo ni njia ya mauti. Maanake mtu hapimwi kwa kile anachoanza. Mtu anapimwa na mwisho wa kile alichokianza. Ili tujue kwamba huduma yako ni nzuri, tutaona mwisho wako. Ili tujue kwamba biashara yako ni nzuri, tutaona mwisho wako. Ili tujue kwamba karama yako ni nzuri, tutaona mwisho wako. Ili tujue kwamba umeingia kwenye ndoa nzuri takatifu, tutaona mwisho wako. Maana mtu hapimwi kwa mwanzo, mtu anapimwa kwa mwisho.
Amen.
Hapa katikati kuna misukosuko, lakini kumbe ilikuwa ni njia unayoona sawa machoni pako mwenyewe. Watu wengi wanapofushwa, unaweza ukaona njia ni nzuri. Sasa sipoenda kufanya hii kazi, watoto watalala njaa ama nitalala njaa. Hiyo ni njia inaonekana kuwa sawa machoni pako, lakini kumbe ni mwisho wake ni njia ya mauti. Kile unachokipata, unachowapa watoto wako kinakuwa sumu. Yani unawalisha sumu watoto wako. Unawaambia kuleni sumu ya kumwasi Mungu, nao wanakula wanashiba. Baadaye unakuwa na kizazi kisichomjua Mungu, kizazi kinachokimbizana na pesa. Alafu pesa haikamatiki, kinakimbiza hakikamatiki. Mwanangu vipi, mambo hajakaa sawa? Baba usikonde, bado nakimbizana huku, bado hali sio ngumu. Mwisho wake mnakimbizana. Mwisho wake alo, fulani, I say uko wapi? Niko mahali fulani. Uko sehemu nzuri. Kwani kuna nini? Sasa I say now, kuna maneno yanaanza sasa. Usiogope bwana. Unajua bwana, hii ni njia ya kila mmoja. Njia gani? Hii ni njia ya kila mmoja, kila mmoja atapitia hii njia. Kwa hiyo naomba usiwe na nani sana. Niambie bwana nini, kwani kuna shida gani? Unajua mzee alikuwa na hali kidogo ambayo sio nzuri, kwa hiyo tukamwaisha hospitali lakini sasa hivi ametutoka. Ametutoka. Wakati ulikuwa unamsubirisha, una mzee subiri kidogo, bado kidogo, bado najitafuta. Alikuomba hata 5,000 ukamnyima, lakini utapata nauli ya shilingi 50,000 ama laki kuja kuhudhuria mazishi yake. Kiburi cha uzima kinapofusha watu. Bwana asifiwe.
Ndio maana leo watu anaumwa, tumsaidie apone. Wanaotoa msaada ni wachache. Kwa nini wanatoa ule msaada wachache? Kwa sababu wanajua ni mzima. Kwa hiyo kiburi cha uzima kinawapofusha kwamba yuko hai. Akifa sasa, mimi jeneza la milioni 2, mimi sijui nini, mimi sijui nini. Mungu atusaidie tusiwe kama watu ambao hawamjui. Muombe Mungu akufinyange rafiki yangu. Muombe Mungu ukubali ufinyangike. La sivyo kuna hatari iko mbele yako. Kuna hatari kubwa. Mpaka sisi tutakapoiona hiyo hatari tutawashwa na macho. Tutasema ni huyu ametokewa na jambo hili kwa sababu tu ya kiburi kilichokuwa ndani yake wakati ni mzima. Alisengenya watumishi wa Mungu, alisema watumishi wa Mungu vibaya, akajiona yuko sawa kwa sababu ya uzima aliyokuwa nao. Nilikuwa naangalia mfano wa Nuhu. Nuhu alikunywa pombe, akalewa, akabaki yuko uchi. Sasa nikajiuliza, kosa ni la huyu mtoto anaitwa nani? Hamu. Kosa ni la Hamu ama kosa ni la huyu aliyelewa? Kaona ile kosa lilikuwa ni la mzee. Mzee, kwa nini ulewe? Lakini Nuhu anapofuka kwenye ulevi anasema alaaniwe. Nikaogopa masihi wa Bwana. Nikaogopa watu wanaoitwa masihi wa Bwana. Vita yao, shida zao, makorokoro yao, wanakutana na Mungu. Wewe usije ukasubutu kujiingiza. Kiburi cha uzima kisije kikakuingiza kuwasema vibaya watumishi wa Mungu ukajiona uko salama. Hamu hakuwaga na shida. Aliona tu uchi wa babake, akaenda akawaambia, jamani, baba mzee kalewa. Wenzake Yafeti na nani na Shamu wakachukua nguo wakaenda wakamfunika baba yao. Baba alipopovuka akasema alaaniwe Hamu na atakuwa mtumwa. Kwa nini? Kiburi cha uzima kinaweza kikakupofusha ukajiona uko salama. Somo jingine nitakuja nalo mwisho wa ibada ya mwisho ya huu. Tuone ni wapi tumekwama. Tuone ni wapi tumekwama. Ni wapi ambapo neno la mchungaji wako limekosa kuwa na power katika maisha yako. Kuna mtu ukimtamkia neno, Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilikuwa naangalia kwenye mtandao nikakuta kuna mtu amenifuata Facebook inbox ananiambia ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ulitamka neno kwenye semina yako, ulinitamkia neno kwenye semina yako pale Makondeko Kileo. Tangalia. Yani nikapokea saa hiyo hiyo. Mungu akubariki na Mungu akulinde. Nikamwambia ubarikiwe sana. Wiki ijayo tena niko Makondeko. Bwana Yesu apewe sifa. Maana neno linakuwa na power. Waaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini watumishi wake ndiko mtakapofanikiwa. Umemwamini Mungu ila umefeli kwa watumishi wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Horabayanda.